Mkuu wa chuo hicho Profesa Isaya Njayiro amesema idadi ya wahitimu wa chuo hicho kwa mwaka huu imeongezeka kwa takriban asilimia 25 ikilinganishwa na wahitimu 387 wa mwaka 2021, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba.
Jumla ya wahitimu 489 wanatarajiwa kutunukiwa vyeti, stashahada, astashahada, shahada na stashahada za uzamili. Tunategemea mgeni rasmi katika mahafali hayo atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ambapo tunategemea atatunuku vyeti, stashahada, astashahada na shahada na stashahada ya uzamili kwa wahitimu, na pia atatoa zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri zaidi katika masomo yao yanayoishia mwaka 2021 na 22. Mahafali haya ya 15 yanafanyika wakati chuo ndio kwanza kimemaliza utekelezaji wa mpango mkakati wake wa 4, na sasa hivi tumeanza mpango mkakati wa 5 ambao umepitishwa na vyombo vya uongozi, yani baraza la chuo, lakini na bodi ya TRA siku za karibuni. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa mpango wa 5 ambao unajikita zaidi katika kutoa mafunzo kwa kutumia zaidi teknolojia. Tunategemea kutoa mafunzo au elimu masafa, lakini kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Chuo hicho kinachomilikiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kimekuwa kikishirikiana na mamlaka za mapato za nchi mbalimbali na hivyo kimewaalika baadhi ya wakuu wa mamlaka za mapato za Kenya, Eswatini, Ghana na Malawi ambao wamethibitisha kushiriki kwenye mahafali hayo.
Katika mahafali hayo tumekaribisha wageni kwa sababu tuna ushirikiano na mamlaka za mapato za nchi jirani na zingine za mbali, lakini ni za Afrika. Kwa hiyo tumekaribisha makamishna wakuu na viongozi wengine kutoka mamlaka za mapato za Afrika Mashariki na Kati, lakini hata Afrika Magharibi. Tunategemea kupata wageni kutoka Ghana, Kenya, Eswatini, Swaziland kwa jina lingine, Liberia na hata Malawi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni waalikwa, wahitimu, wazazi pamoja na nyinyi waandishi wa habari kuhudhuria mahafali haya ya 15 hiyo tarehe 25 Novemba, siku ya Ijumaa. Mahafali yatafanyika katika ukumbi wa multipurpose, ndio ukumbi mkubwa hapa chuoni, na yataanza kuanzia saa 3 asubuhi.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Marcelina Canisius, Mlimani TV, elimu kwanza.